Ebana, habari za muda huu hapa. Yeah, ni ndugu yenu hapa Sativa na nipo hapa mbele kuzungumza, maana nimekuwa nikiandika huko X ni kama naona sieleweki. Nimeamua kuzungumza. Yes, nimeamua kuzungumza kuhusu maandamano ya 7-7. Bro, Sativa ambaye unamjua, Sativa ambaye ulimjua, Sativa ni yule yule, hajawahi kubadilika. Na wakoloni weusi wanafahamu msimamo wangu ambao umenyoka sana katika haya maandamano ambayo yamepangwa ya tarehe 7 mwezi wa 7, na yaunga mkono kwa 200%, na zipo sababu ambazo zinanifanya niyaunge mkono. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho, ufahamu kwa nini nasema nayaunga mkono. Mimi ni muhanga wa matukio ya utekaji. Hakuna mtu ambaye afahamu stori yangu ya kutekwa, kila mtu anafahamu. Sasa leo hii mimi niko mbali, leo hii mimi siwezi kuandamana. Leo hii Watanzania wanaamua kusimama kupinga haya mambo ya utekaji. Nilitekwa mimi na bado wametekwa watu wengi sana. Haya mambo ya utekaji ndio yamekuwa ndio utamaduni wa kuendesha nchi ndani ya nchi yetu. Watu wengi sana wamezika nguo. Watu wengi sana hawajui mpaka leo ndugu zao wako wapi. Leo hii wanaamua kusimama kuandamana, kudai haki za ndugu zao, kupinga utekaji. Mimi muhanga wa utekaji naanzeje kukataa maandamano ya 7-7? Naanzeje bro? Haiwezekani. Yaani mimi naunga mkono kwa 200% kwa sababu Watanzania wameamua kusimama na kuongea kwa ukali kupinga utekaji. Wameamua kufanya kwa niaba yangu. Mimi nitakachofanya ni kusema na kuwaunga mkono. Mnachokipambania na waunga mkono kwa 200%. Jambo la pili, Watanzania wanataka maisha bora. Mimi niko mbali, mimi sihusiki na huo ugumu wa maisha. Sometimes naweza kusema sihusiki moja kwa moja, lakini familia yangu pia inahusika. Yaani kuna ndugu zangu wapo Tanzania, maisha haya magumu yanawagusa moja kwa moja. Mimi leo hii Watanzania wanaamua kuipambania familia yangu ambayo inapitia maisha magumu, wana struggle, hawapati huduma nzuri, kila kitu hakieleweki Tanzania. Leo hii mimi niko mbali, Watanzania wanaamua kuandamana kwa ajili ya ndugu zangu, mimi naanzeje kuwapinga? Haiwezekani bro, haiwezekani. Leo hii Watanzania wanaamua kumpambania Tundu Lissu atolewe. Wote tunaamini Tundu Lissu hana kosa. Mimi niko mbali, ni kweli mimi niko mbali, sipo Tanzania. Watanzania ambao wapo Tanzania wanasema tunataka Lissu atoke, wanataka kuandamana kwa ajili ya kumpambania Lissu. Mimi niko mbali, kwa nini siunge mkono wa Tanzania? Kwa nini? Ambao wameamua kuniwakilisha mimi, kwa nini siunge mkono? Sasa kuna dhana inatengenezwa vichwani mwa Watanzania ili ionekane kwamba tunao push maandamano hatupo ground, sijui hatuji kuandamana. Swali langu ni moja ambao na wewe uwaulize ambao wanaongea hizo mada kwamba kwa nini mko wapi nyie, mbona hamji? Hilo swali nakupa na wewe utakuwa unawauliza. Utawauliza hivi, waambie Samia Suluhu, IGP Wambura, Kibaka Muliro, Kibaka Mafwele, Kibaka Chalamila, hawa wote watakuwepo ground kuzuia maandamano tukiandamana? IGP Wambura, si Chalamila, si Muliro, Mafwele, wote hawa watakuwepo ground kuzuia maandamano tukiandamana, au mliwaona tarehe 29 kwenye maandamano? Kama wasipowajibu hili swali, basi mjue kabisa hata sisi tunao support maandamano hatupo ground, tupo sahihi. Bro, wakina Maria Sarungi kupush haya maandamano wakiwa mbali sio kosa, na wanafanya hivyo kuwawakilisha, kwa uwakilishi ambao mmeamua kutuwakilisha. Kwa nini hiyo ni kosa si kuwakilishwa? Kwa nini hiyo ni kosa? Samia atakuwepo ground kuzuia maandamano? Mlimuona mwezi 29 Samia ground? Mlimuona Wambura? Mlimuona Muliro? Mlimuona Mafwele? Si walikimbia wote? Kama wao hawakuwepo, kwa nini mnahoji kuhusu Maria, si Sativa, si nani? Kwa nini mnahoji? Kwa hiyo hiyo dhana nadhani muiondoe vichwani mwenu. Hakuna mtu ambaye anapenda si mtu afe ili matokeo yatokee, hakuna. Na wao wajue kabisa maandamano sio kifo. Hicho ndio kitu ambacho inabidi Watanzania pia kikae kichwani mwenu. Yaani maandamano sio kifo bro. Nchi ngapi watu wameandamana lakini hawajauliwa? Kwa nini tukiandamana Tanzania tuuliwe? Kwa hiyo inamaanisha kuna shida. Kama tunaandamana tunauliwa, maana yake wao ndo wana shida.
Nimemsikia Maderu Mwigulu anasema sio amekamata watu wana mabomu sio kutengeneza, mara sio amekamata watu wanatumwa sio. Bro, questioning za Watanzania this time ni kubwa sana Mwigulu. Acha kujifanya mjinga bro. Hao watu si muwalete front mtuoneshe huyu alikamatwa na mabomu haya, huyu analipo hizi. Na hizo account number sisi zinafahamika ambazo zinapokea pesa, muambie zinatoka hapa zinaingia hapa. Bro, kwa nini mnataka kujenga maswali ambayo yani mnataka mtuoneshe Tanzania kama si ni nyumbu bro? Hatujafika huko. Yani sisi sasa hizi uwezo wetu wa kuuliza bro. Mjue sasa hizi mada mnaleta mbele ya Gen Z bro. Mwigulu, hoja zako ni dhaifu sana na hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakuelewa eti kuna watu sio wanaingizwa pesa. Kama pesa zinaingia, si mnafahamu zinakotoka, kwa nini msizuie? Na hizo account kwa nini msizuie? Au mkaja mkatuonesha hizi account zimeingia hizi hapa. Kwa nini hamjaje kutuonesha? Kila siku ni story story bro. Watu sio wajinga bro. Leo hii mimi nimempoteza Mdude bro wangu kwenye harakati, kwenye hizi movement. Leo Watanzania wanataka waandamane kwa ajili ya kumpambania Mdude. Mimi bro wangu alitekwa. Kwa nini siwaunge mkono wa Tanzania? Leo hii Watanzania wamepoteza watu bro. Watanzania mwa 29 walipoteza ndugu zao wengi sana. Leo wanataka waandamane kwa ajili ya ndugu zao kujua miili yao iko wapi. Mimi naanzaje kupinga eti kuwazuia wasiandamane bro? How? Habari za kuambia si mimi niko mbali, si niko Ulaya, nianze kuwakatisha tamaa nyie. Hizo mada ni za kitoto. Nimeona kuna takataka hapa katikati zinasema si zilikuwa zinasema nazo ni za wanaharakati. Kwa hiyo zinasema kwamba msiandamane, zinawakatisha tamaa eti kwamba si tuko Asia, wanatuonesha matako tu muda wote, nao wanajiita wanaharakati. Bro, hizo ni takataka na nawashukuru sana Watanzania kwa sababu mmezipuuza. Kwa hiyo it's time to wake up, na kama taifa limeamua kuandamana kudai haki ambayo mimi nilinyimwa, kudai haki ambazo ndugu zangu kina Mdude kina Soka walinyimwa, mimi nawaunga mkono kwa 200%. Hicho kifanyike. Leo hii mimi nahudhuria clinic, natumia mapesa mengi sana kwa ajili ya matibabu, natumia mapesa mengi sana kwa ajili ya matibabu, lakini leo Watanzania nataka waandamane kwa ajili yangu, eti mimi nianze kuwakatisha tamaa, msifanye, si yo bro, haipo hiyo. Maandamano yapo na yafanyike. Kama yatafanyika Mungu awabariki, lakini hata kama hatafanyika basi Mungu awabariki. Sauti yenu imesikika na wakoloni weusi wanajua nini kinaendelea. Kama wameweza kutoa leo, wanalaza maaskari barabarani zaidi ya wiki, maaskari wanakosa likizo, hawana likizo, si mwaka wa pili wanahangaika. Mmeweza kuwapa hiyo pressure bro, hiyo iendelee na naiunga mkono 100%. Mungu awabariki na Mungu awasimamie. Mimi naunga mkono. Kwa sasa sina account za Instagram na ni kwa sababu ya movement zangu hizi, hakuna anayependa. Kwa hiyo nitashare ujumbe na washikaji wa kina Twa na wengine watashare huu ujumbe. Naamini ujumbe wangu utawafikia na wakubali na wapenda sana. Until next time, tutakapokuja kuzungumza haya mambo kwa uhuru tena, tutakuwa pamoja. Na wakubali sana na wapenda sana. Mungu awabariki sana.